Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu sayyidina rasulillahi Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Islamu, katika Ijumaa iliyopita tulizungumza kwamba kuna nafasi kubwa moja adhimu sana kwa yeyote mwenye kufunga, nayo ni hadithi ya Mtume pale aliposema lisaimi da'watun la turad, mfungaji anayo nafasi ya dua ambayo inafunguliwa milango ya mbingu na inakubaliwa. Lisaimi da'watun la turad, mfungaji ana maombi yasiyorudishwa, ana dua inayokubaliwa moja kwa moja. Tukahimizana kwamba nafasi hii tusiipoteze kwa hakika, wakati wowote iwe unamuomba Mwenyezi Mungu. Ndio maana Bibi Aisha alimuuliza Bwana Mtume katika huu mwezi wa Ramadhani, huwa usiku wa cheo, nikibahatika labda nikahisi kwamba leo ndiyo yenyewe, nifanye nini? Dua gani niombe? Ndio akamwambia maneno ambayo kila wakati tunayarudia rudia, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Hii ni dua amma kamila shamila, ni dua iliyokusanya, dua ambayo inagusa pembe zote za mambo ya kheri, ambayo unatakiwa kila wakati uwe unaitumia ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akutakabalie dua yako, na muomba Allah atakabalie dua zetu. Lakini pia kuna hadithi ya Bwana Mtume ambayo tutaondokea nayo leo katika darsa yetu. Bwana Mtume anasema thalathu da'awatun au thalathu da'awatin mustajabatun, kuna dua tatu ambazo zinakubaliwa na Mwenyezi Mungu. Hunaka thalathu da'awat mustajabat, ziko dua tatu aina tatu, au dua kutoka kwa watu aina tatu. Dua hizi zinakwenda moja kwa moja. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa watu wenye kukubaliwa dua zao. Anasema Bwana Mtume, dua ya mwanzo duaul mazlum, dua ya aliyedhulumiwa. Ogopa kumdhulumu mtu alafu akanyanyua mikono akamwachia Allah. Dua hiyo mbaya sana, na kwa sababu Mtume anasema yaftahu Allahu abwaba as-samai lihadha ad-du'a thumma yaqul ayuha al-mazlum wa izzati wa jalali la ansurannaka walau ba'da hin. Mwenyezi Mungu baada ya kuifungulia milango dua hiyo ya aliyedhulumiwa, wakati huo aliyedhulumu anacheka, wakati huo aliyedhulumu anatumia alichokidhulumu, anajigamba, anasema sisi ndo watoto wa mjini, tumemuona mmoja mtu falafala hivi, tumemzingua, tumemuingiza mjingi, tumemfanyia mambo ambayo hatosahau. Pengine ni wawili watatu wako huko wanajipongeza kwa dhulma waliofanya, wanapongezana. Anasema tanamu ainuka walmadhlumu muntabihun yad'u alayka wa ainu Allahi lam tanami. Wewe umelala uliyedhulumu, sababu siku ile una usingizi mwanana kabisa, kwa sababu umetia kibindoni pesa za dhulma. Hata usingizi siku ile unaulala mzuri. Walmadhlumu muntabihun, lakini uliyemdhulumu halali kwa sababu ya dhulma aliyofanyiwa, yad'u alaik, anakuapiza. Wa ainu Allahi lam tanami, na Allah halali anapokea maombi ya waja wake. La tadhlumanna idha ma kunta muqtadiran fadhulmu yarji'u uqbahu minan nadami. La tadhlimanna idha ma kunta muqtadiran fadhulmu tarji'u uqbahu ila an-nadami. Tanamu aynuka walmadhlumu muntabihun yad'u alayka wa aynu Allahi lam tanami. Asema usidhulumu ndugu yangu, una uwezo wako wa kutafuta, tafuta. Una akili ya kufanya biashara, fanya biashara.
Una nguvu za kufanya, fanya, lakini usiingilie haki ya mtu ukadhulumu. Dhulma Mtume ameisifu vipi? Adh-dhulmu dhulumatun yawma al-qiyamah. Basi kutoka leo ulichodhulumu rudisha, uliyemdhulumu ombe samahani, kwa sababu kama atafungua mdomo wake aseme ya Rabbi, fulani alichonifanyia na kuachia, amenidhulumu, lakini iwe umedhulumiwa kweli, isiwe viatu vyenyewe na wewe umeiba msikitini, sasa wengine wamekuibia, unasema ya Rabbi aliyenidhulumu, na wewe utakuwa miongoni mwa hao waliodhulumu. Hiyo dua itakuwa inakuhusu wewe. Qur'ani mara nyingine inamlani mtu wakati mwenyewe anaisoma. Rubba qari'i alqur'ani yaqra'u walqur'anu yal'anu, unasema ala la'natullahi ala dhalimin, laana ya Mwenyezi Mungu iwathubutikie madhalim. Wa huwa dhalim, na yeye ndiyo mmoja katika madhalim. Kwa hiyo iwe ni haki yako, iwe ni haki yako uliodhulumiwa, basi mwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama unaweza kupapatua ukapata haki yako, pata. Unaweza kujinasua ukarudisha haki yako, jinasue. Umeshindwa nguvu, mwachie ahkamul hakimina subhanahu. Leo watu wanaishi katika bahari ya dhulma, kila upande ukigeuza shingo huko dhulma imeenea, imekuwa imetuzunguka. Alafu mtu anakwambia utapata cha halali wapi? Siku hizi kuna halali, anasema, anajipa moyo. Siku hizi mtu ataishi bila ya riba, siku hizi mtu ataishi bila ya kuzini. Anajipa moyo kwa sababu waonekane anachokifanya ni sawa tu. Hapana. Basi duaul mazlum, tahadhari sana na dua ya mwenye kudhulumiwa, hata ikiwa si Muislamu. Fa in kana kafiran fa alayhi kufruhu, yeye atajua na mwenyewe na ukafiri wake kwa Allah, lakini maadamu ni haki yake, useme da makafiri sisi tunawadhulumu tu, hao bwana hawaabudu, hawasali, hawafanyi chochote. Ala, ukuambiwa ukawadhulumu, lakini kufuru yao na ukafiri wao, wao na Mola wao. Na ndio maana tunaambiwa tuchunge sana Waislamu, tuishi na watu vizuri. Waabudu llaha wala tushriku bihi shay'an wa bilwalidaini ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wasahibi bil jamb wa ibn sabil. Hawa wote tumeambiwa tukae nao vizuri, tumwabudu Allah, tusimshirikishe na kitu chochote, na tuwafanyie wazazi wetu ihsani, tuishi nao vizuri, na jirani wa karibu. Jirani wa karibu nani? Muislamu. Wasahibi biljam, sahibi biljam ni jirani ambaye si Muislamu. Ukuambiwa ukae vizuri na majirani yako Waislamu tu, hata wasiokuwa Waislamu kama ni Mayahudi au ni Manasara, ni Wakristo, unatakiwa ukae nao vyema. Haki ya ujirani wanayo, na wewe unatakiwa uwaonyeshe mfano mpaka uone kweli dini yako ni dini ya kusamehe, ya kustiri, ya kufanya watu wote ni kitu kimoja, wasilimu watu kwa sababu ya Uislamu wako, na ndio Waislamu wanatakiwa wawe hivyo. Wasahibi biljamb, ulama tafsiri wengine wanasema ni msafiri au mgeni, akija kwako mpe haki dhiafa. Na jirani yako sio yule aliyokuwa nyumba hii tu au nyumba hii au karibu na wewe, hata kazini mnaofanya kazi pamoja, mnaodumu pamoja, wakati mwingi mnakaa pamoja, wale wote ni majirani. Na huyo ulokaa naye hapo pembeni kwako, huyo huyo ni jirani yako. Hapo sasa hivi ukipotelezewa fahamu, presha ikipanda, ukidondoka, wa kwanza utakayemdondokea na kumwegemea nani? Ni huyo jirani yako. Hebu mgeukie, mwambie wewe ndo jirani yangu. Mgeukie, mpe mkono, sio maskhara. Wewe ndo jirani yangu. Huyo anaweza akakufanyia mambo makubwa, hujijui wewe mwenyewe, lakini huyo ndo mwenzako. Na hivyo hivyo ndivyo unavyotakiwa kuishi. Mtu wa kwanza kabla ya mamako aliyokuzaa wala babako atakaye kuokota na kukupeleka pahala pastara ni huyo aliyokuwa karibu na wewe kwanza. Sasa Uislamu umekwambia mpe haki jirani, haki zake hizo unazijua. Mtume sema la zala Jibrilu yusini biljar hatta dhanantu annahu sayuwarithu. Jibril kila siku anakuja ananihusia, kaa vizuri na majirani zako, mpaka nikadhani jirani atakuwa miongoni mwa warithi wangu, nikifa atanirithi.
Kwa jinsi nilivyokuwa nikihimizwa leo, katika watu waliokosa thamani ni majirani, kwa sababu ndio tunawatukana, ndio tunawasengenya, kwa sababu tunaishi nao, ndio tunawabughudhi, ndio tunawaumbua, haki zao hawazipati hata zile za salamu. Basi Uislamu wetu tutizame upya nao. Ndio dua tatu hazirudi: duaul mazlum, dua ya mwenye kudhulumiwa, wa duaul musafir, na dua ya mwenye kusafiri. Kama mtu anasafiri pia aombe dua, asiache tu safari ikawa inakwenda tu, anakwenda anarudi, anakwenda anarudi. Anayo nafasi ya kuomba dua ambayo hairudi. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam watu wanasafiri sema, la tansana biduaik, usitusahau kwa dua zako. Ya ukhayya, ndugu yangu we, unapokwenda we ni msafiri, kama anakwenda umra, anakwenda wapi, safari zake za kheri, basi la tansana, usitusahau, kwa sababu dua yako wewe ni dua makbul. Kwa mtu kama anasafiri apatilize wakati ule amuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa duaul walid, na dua ya mzazi, katika lafdhi duaul walid ala waladihi, na dua ya mzazi juu ya mtoto wake. Dua ala ni maapizo. Baba mzazi au mama anapomwombea mwanawe, asizoezoee mtu baba au mama kumwapiza mwanawe, mwana khizaya we, mwana haramu we, mwana kuangamia we. Ataangamia we, kwa sababu mdomo wako wewe siwa kama mtu mwingine. Mzazi, muombee mtoto wako istiqama na sadad na saada na kheri, sio amekuudhi kidogo unamwapiza, atakwenda kombo maisha yake. Hizi dua tatu hizi ni dua kubwa sana, lakini katika dua tatu hizi mi nimependa leo biidhnillah, kwa uwezo wa Allah, tumzungumzie huyu musafir, kwa sababu ndani yake kuna darsa nzito ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha. Katika safari tulizungumza katika darsa iliyopita katika msikiti wa Mlandege kwamba safari ina faida zake. Safari ina faida zake. Ndio maana Imam Shafi akatoa zile abiyat akasema, safir fa fil asfari khamsu fawaidi, safiri kwa sababu ndani ya safari kuna faida tano. Akazitaja: tafarruju hammin wa iktisabu maishatin wa ilmun wa adabun wa suhbatu majidin. Ukisafiri utaondoa ghamu, majekejeke katika moyo, ghamu na hamu na huzuni zitaondoka kwa kusafiri. Na iktisabu maishati, kuchuma, kutafuta life inapatikana. Safiri utapata maisha katika maisha yako. Wa ilmu, safiri utapata elimu. Wa adabun, safiri utapata kujisomesha adabu kutokana na civilization na hadhara ya watu wengine unaokwenda kuwaona huko. Wa suhbatu majidin, na kuna mambo matukufu mengi katika tamaduni na watu unajisomea pale unapokwenda tu kusafiri. Ndo Allah anasemaje katika Qur'ani kutuhimiza tusafiri safiri, twende tutembee tembee. Mahimizo hayo katika Qur'an, qad khalat min qablikum sunan fasiru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul mukaththibin. Tembeeni katika ardhi, safirini katika ulimwengu, mutizame mwisho wa wale waliomkanusha Mwenyezi Mungu. Kisha semaje? Hadha bayanun linnasi wa hudan wa mau'izatun lilmuttaqin. Huko kusafiri kuna ubainifu, kuna huda, kuna uongofu, kuna mauidha, lakini lilmuttaqin. Kuna bayanu linnasi jamia, lakini kuna hudan wa mauidha lilmuttaqin. Kuna mambo makubwa katika safari. Kwa hiyo yeye mwenyewe Imam Shafi aliiona kutanakal kwake, kurudi huku kwenda kule, faida kubwa ilipatikana. Ndio maana akasema inni raaitu wuqufa almai yufsiduhu in sara taba in saha taba wa in lam yajri lam yatibi. Mimi nimeona kusimama kwa maji ndiyo kuharibika kwake, Lakini kutembea kwake ndiyo kusafika kwake. Inni raaitu wuqufa almai yufsidu, yani wewe unavokaa pahala pamoja tu, Unguja ni Unguja tu, Pemba ndo Pemba tu, uko pale pale, huendi pahali, ni kama maji yaliyotuama. Na maji yakituama pahala pamoja ndio ule uchafu unarundikana pale, lakini maji ya kutembea yanakuwa safi, yanaweza yakatumika kwa sababu yanakwenda. Ndio sema inni raaitu wuqufa almai yufsiduhu in saha taba wa in lam yajri lam yatub. Washamsu, na hili jua unaloliona, lau waqafat fi falakin daimatan lamallaha nnasu min urbin wa min ajam, kama lingesimama tu pahala pamoja halisafiri watu wangelichoka, lakini ndio maana linasafiri, ndio maana kila wakati tunalihitaji na lina vitamin ambazo ni muhimu sana. Kwa hiyo safiri, huyu msafiri huyu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amemueleza, lakini ndani ya mafungamano ya maelezo ya Bwana Mtume kuna masomo. Sasa hayo masomo ndio tunayoyatafuta sisi. Anasema Mtume, as-safaru qit'atun min al-adhab. Hii ni hadithi ya Mtume. Safari ni kipande katika adhabu, ni punishment. Safari ni adhabu. Zamani walikuwa wakiniambia, bwana, unaenda Nairobi kesho, nilikuwa nafurahi, utaenda Mombasa, utaenda wapi? Lakini siku hizi nasafiri kwa dhiki sana, kwa tabu sana. Na unafunga safari nyingine huziendi, kwa sababu sasa umejua. Ulipokuwa mtoto ukiambia leo utapanda boti, wewe unajua tukupanda boti. Nitapanda ndege leo, naona kupanda ndege tu. Lakini itafika wakati mtu anakupa hela na tiketi na kuambia nenda New York, unaambia sina haja. Sasa safari ni adhabu. Watoto hawajui haya, na ndio maana tulipokuwa watoto wadogo tulikuwa hatufahamu. Lakini sasa hivi msifikiri mtu anasafiri kwa kutamani, kwa kutaka. Ushasafiri yale ya elimu umepata, ya faida nyingine umepata. Kuna wakati unakaa hutaki safari aina yoyote. Ile maji kuyavuka taa yakiwa kwenye beseni unaogopa. Na sasa ushachoka. Kwa sababu mbona nilikuwa baharia mimi, nilikuwa hivi. Unajua mambo mengi. Lakini sasa Mtume anasema katika falsafa ya huyu msafiri na safari, as-safaru qit'atun min al-adhab. Unajua kwa nini mara nyingine unakatiwa na ticket na unakataa kwenda? Safari ni sehemu ya adhabu. Mtu akikwambia safiri au ukisafiri huwa ni adhabu ndani yake, ni punishment. Ndio mmoja katika masahaba anasema, nisingemsikia Mtume anasema as-safaru qit'atun min al-adhab, basi mimi ningesema al-adhabu qit'atun min as-safar. Yani angeibadilisha vipi? Mtume akisema as-safaru qit'atun min al-adhab, mimi nasema al-adhabu qit'atun min as-safar. Kaifanya hii ndio masdar, na maana adhabu kubwa. Hii safari ni sehemu tu ya adhabu, ya adhabu ni sehemu ya safari, kwa sababu kuna uzito ndani, kuna mambo ndani. Siku nyingine nilisafiri kutoka hapa tukwenda Burundi, nguvu ziliniishia na niko peke yangu kwenye ndege, yani kiti sina mwenzangu, nguvu zikaniishia, pressure ikashuka kabisa, na sijui sababu, nafikiri ilikuwa kwa sababu ya kufunga. Nikawa naona nakufa sasa, napoteza nguvu, alafu fahamu inapotea kidogo kidogo, mpaka unaona unashindwa, unalala, unaweza ukalala hata chini kwenye sehemu ya kupita, kwa sababu hakuna tena la kufanya. Basi baada ya muda tena unaona nguvu zinarudi. Hii yote ni kwa sababu ya madege unayoyapanda. Usidhani kuna raha ndani yake. Kichwa kinauma, mgongo unauma, na adhabu ni ile ile aliyoitaja Bwana Mtume. Ndio maana ukaambiwa wenye kusafiri wasifunge. Faman kana minkum maridan au ala safar fa'iddatun min ayamin. Umeona maana ya kwamba wasafiri wale, kwa sababu ni adhabu yenyewe, safari ni adhabu. Laisa min albirri siyamu fi safar, si katika wema kufunga huku unasafiri. Ukijiona huwezi kula, Utakuja kulipa baadaye. Ala kulli hal, Mtume anasema as-safaru qit'atun min al-adhab, safari ni sehemu katika adhabu. Kwa nini? Anasema yamna'u ahadakum ta'amahu wa sharabahu wa naumahu. Hii safari humnyima mmoja wenu kula, kunywa, kulala. Inamnyima, anamweka katika mazingira, kula kwake inakuwa tabu, kulala kwake inakuwa tabu, kunywa kwake inakuwa tabu, anakuwa katika tabu, dhiki, kwa sababu ya safari. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam, sentensi ya mwisho ambayo ndio mahala shahid tunataka tuichukulie ndani yake ukumbusho na masomo, anasema faman qada mihnatahu, faman qada waqtahu au maqsadahu, fima maana alhadith, atakaye maliza lengo lilomfanya asafiri, falyuajjil ila ahlihi, afanye haraka kurudi kwa watu wake. Kipande cha mwisho hiki, nilipokuwa napekua pekua kitabu cha hadithi, kimenifanya leo nisimame wakfatan kwa kufikiria mafunzo ya Bwana Mtume ndani ya Waislamu. Atakayemaliza makusudio yake ya safari, yani asikae muda mrefu huko, falyarji ila ahli, tena falyuajjil, yani liyasra, afanye haraka. Sar'an ma yuajjil, akimaliza tu nimeenda huko kwa sababu kadha, sasa umemaliza, irji ila ahlik, bal isra birrujui ila ahlik, fanya haraka, rudi kwa ahli yako. Ahli ni mke na ahli ni watu wako. Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, watu wako wa karibu sana ambao umekuwa very much concerned nao, mke wako ni nambari moja, ukiachia mbali wenye haki zilizokuwa kubwa zaidi kama mamako, ambao wamekuwa wewe wanakuhusu moja kwa moja katika baadhi ya mambo fulani fulani.